So, ladies and gentlemen, manze, welcome to Kupasha Show. I'm your host, Timo Ule Muhambol aka Sergeant Nyakundi. Na leo manze ndani ya show niko na the talent boy aka Osimhen. Weka speed, speed, speed. Production. Nebade Osimhen. Tell us about Nigeria.
Eh, bro. Nigeria tena. Niambie kuhusu Kenya.
Nilikuwa nimwambia wasee ni Mnigeria ati naleta Osimhen.
Ah, wai walai.
Ah, so umejua niko na madomba. Anyway, manze huyu ni best yangu sana, anaitwa Steve. Steve ni the baller. Wana wenye the meaning of the baller. Huyu msee ni striker deadly sana. Anakupigia pale 6, anakupigia pale midfield. Midfield bado 6.
Midfield bado. Yeah, midfield ni 6 8 10.
8 6. Ehe.
Yeah.
Nakumbuka nikiwa high school nilikuwa napiga wing. Nilikuwa napiga pale 11.
11 7.
11, nilikuwa tu 11 na 7.
Mm.
Juu mimi sikuwa najua kuchenga, so nilikuwa na teke.
Mm.
So nilikuwa nawekewa ball, kuna jamaa wangu fulani alikuwa anaitwa Francis Oparasi.
Mhm.
Francis Oparasi alikuwa defender wetu 5.
Mhm.
So alikuwa ananicheki tu ananiwekea ball pale kwa flank.
Bank.
Alafu mimi nayo.
Mbio.
So nilikuwa natoka na hiyo ball alafu napiga naingia ndani and then napiga double.
Mhm. Kabisa.
Ama alafu kulikuwa na boy wangu fulani alikuwa anaitwa Morris aka Messi mwenyewe, tulikuwa tunamwitanga baby.
Mhm. Mhm.
Alikuwa na boy fulani mfupi alafu ako na tuzigwembe hivi. Ah, huyo alikuwa pia mlethal pale hivi ana kama anapiga double.
Yeah. Aha.
So nakumbuka nikiwa form 1, haikuwa ni join shule, sikuwa na school fees.
Mhm.
Then kuna boy wangu mwingine alikuwa anaitwa Felo.
Mm.
Felo alikuwa best yangu sana.
Mm.
So akaniambia kuna game shule fulani inaitwa Shadrack Kimani.
Mhm. Mhm.
So hiyo chuo ilikuwa inaitwa Soweto.
Mm.
Hiyo time walikuwa wanacheza na shule ya Wahindi tu hivi.
Mhm.
Lakini ilikuwa kali, ilikuwa side za huku Lang'ata.
Mhm.
So nikaenda alafu ile tu kubahatisha bahatisha mzee Felo akapigia kipa shot. Kipa akaipunch alafu mimi nikairudisha. Hivyo ndo nilisainiwa shule msee.
Walai.
So football ina pay.
Kabisa.
Ina pay mbaya sana. Sunday sija kucheki game, nimekaa kucheki game yenyu.
Mm.
Au kuwa mazee.
Eh, manze.
Umechujwa timu?
Hapana, hapana, sijachujwa.
Eh.
Nilikuwa na injury.
Eh.
Niliumia Friday the last day ya kuprepare kwenda game ya Sunday.
Mhm.
So unfortunately niliingia 50-50 hapo na teammate wangu ankle kidogo na venye nika sprain.
Mhm. Mhm.
Yeah, so
Wasa juma na kusprain, wacheki wase wengi wajui futa hapa nje. Wase wengi wajui futa. So hebu ambie kusprain ni kufanya nini? Kusprain. Hata mimi sijui ni nini.
kusprain ni kama naweza itumia jina gani? Siwezi sema ni kutwist
Kudislocate kidogo tu.
kidogo tu ya
As in kabon kameshtuka.
kitu kama hiyo eh.
Kwa kizungu inaitwangwa amphibian.
Amphibia.
Ama
Hapana, amphibia ni mnyama bro.
oh.
Tumeenda shule, tumeenda shule. Eh, eh.
Tumeenda shule. The highest player in Kenya analipwa do ngapi?
Okay, it depends. Okay, wenye najua mabeshte wangu wenye wako KPL, kuna mwenye najua anakula 150, yeah, per month.
150K. Hiyo ni per month.
Mm.
Arsenal na maplayer hulipwa per week, Manchester per week.
Mm.
Mbona Kenya per month?
Hey, mazee ball ya Kenya tunajua iko na challenges mob.
Mhm.
Unapata sponsors wanakam kusponsor team, lakini pia unapata maybe gava inaingilia inaona.
Mhm. Mhm.
Unakumbuka hiyo time hata SportPesa walikuwa wamesaidia Gor na FC sana Sponsor both teams na kuleta pia Everton Kenya kucheza na kuna talent yetu huku.
Uh-huh. Vijana, yeah. Hii timu inaitwa Kariobangi Sharks.
Sharks, yeah, Sharks.
Yeah. Mimi ni fan wa Kariobangi Sharks.
Mm.
Yeah, mimi ni fan wa vijana.
Yeah.
Actually EPL na supportingi timu mingi. Na supportingi Ingwe.
KPL eh?
Eh, eh.
Huku KPL, eh.
Na support Ingwe. Mimi ni fan wa Ingwe. Mimi ni fan wa Shabana.
Shabana.
Mimi ni fan wa timu mingi. Timu gani nyingine piko? I think ni Tusker, nilikuwa na support.
Tusker.
As in, mimi na supportingi timu yenye nikicheki maboys wangu wako pale.
Mm.
Sasa pale Kariobangi Sharks kuna maboys wangu wako pale. Posta pia, huyo kipa wa Posta ni best yangu sana.
Posta Rangers. Mm.
Kama Kenya Police pia.
Yeah. Mm.
Actually mimi na support sana timu zote za Kenya za Premier League.
Kweli.
But nikiwa boys boys tu, nilikuwa na supportingi Gor Mahia.
Gor, eh?
Juu nakumbuka nikiendanga ma academy hizo trials, niliendanga mpaka Gor and then nikachukuliwa and then nikatrain now one week.
Uh-huh. Vitu zikaendaje?
Eh?
Kuliendaje kwani?
Rent bro. Unajua ile ni academy huko rent.
Mm.
Pale mtaa inafaa ulipe rent.
Kweli kweli.
Alafu pale mtaa iko na mentality moja like kama wewe ni footballer, wewe ni dingo.
Eh, kweli.
Yeah. So yeah.
Kwanza mpira ya ghetto huko. Eh.
Mtaa tumecheza na wasee wengi, tulikuwa na wakina Jesse Were,
Mm. Sasa yako Zesco.
Akozesco, ni wengi.
Uko Zambia, eh. Mm.
Nakumbuka nikienda mpaka Fisa Academy.
Mhm.
Tukiwa mpaka kina Olunga Kamingi hapo.
Mm.
Kina Olunga tulikuwa na kina Dadi, Kevin Omondi huyo tulikuwa tunamuitanga Dadi, kina Gatuso.
Mm. Mm. Mm.
Tulikuwa na training hapa Police Band.
Mm.
Hiyo time Coach Korea manze alikuwa na anatuweka discipline fulani manze. Ungekaweka nywele kama hii yako.
Eh. Eh, tuseme tu ball pia ina evolve, si ndio? Ma hairstyles nini?
Ah, discipline. Sasa huyo coach wetu alikuwa anaitwa wa Korea.
Mm.
Korea manze alikuwa mstrict manze.
Mm.
Haungeweka hii nywele hii.
Mm.
Lakini sasa uzuri ya Korea ilikuwa pia ni moja. Kama wewe ni footballer mdeadly na una school fees, alikuwa anakupeleka una join hapa hili.
Mm. Hapa ile
Yeah, so wengi wetu manze tulikuwa tunasikia tunaingia hapa hili.
Jamu, hata Jamu pia.
Ulikuwa unaingia hiyo time Olunga alikuwa Jamu.
Eh.
Yeah. Ah, Olunga alikuwa hapa hili.
Mm. Alikuwa hapa ile?
Olunga alikuwa hapa hili. Mm. So alikuwa wakina Dadi alikuwa Lang'ata High School.
Mhm.
Bude kuna time tumefunga wakina Dadi manze.
Mhm.
Shule yetu ya huko Mtatu, hiyo Soweto High School.
Mhm.
Tumefunga Lang'ata High School.
Mhm.
Ah, ye, tulipigwa mahockey stick hapo hivi. Au unajua uzuri ama vijana wote wananijua ni wa ghetto tu.
Eh? Eh.
So mimi wanipigi.
Manze.
Sasa kuna boy alifunga hiyo bao kwa Rogers Ajuma.
Mhm.
Alipigwa mavuvuzela za kichwa.
Eh, bro.
Ndio utoke kwa hiyo ground sijui ingie gate wepe. Ah, ye. Ilikuwa noma. Haungefunga Lang'ata High School pale kwao.
Wallahi.
Mm. Kuna time pia tumecheza na mi I think niliretire ball tukicheza na Kamkunji.
Mhm.
Tumeanza game hivi tumewapiga 1-0 and then referee ameamua tu nyinyi ni private school.
Mhm. Mhm.
Hamwendi mahali. So ni ile tu alipatia wase pena tatu. Kuna boy wangu sasa ni DJ anaitwa DJ Sesi.
Mhm.
Hiyo time alikuwa anaitwa Walter.
Mhm.
DJ Sesi amepigwa red.
Alikuwa anacheza position gani?
Alikuwa striker.
Aha.
Mimi nacheza huko wing. Sesi alikuwa mdeadly. So mimi nimekaa kama nimevunja ule referee kidevu hapo.
Mhm.
Alafu kumbe mimi nahepa na miss. Hiyo time game yetu ilikuwa inachezewa Starehe.
Mhm.
So mimi nahepa na miss sioni mbele.
Mhm.
Nikaingia ndani ya net ya post hapo. Ama referee alinipiga na hizo maviatu zake.
Eh, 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 eh. We? Wa?
Nimekapitia. Nimekapitia mbaya sana.
Eh.
Mm. Yeah, so ligi ndogo.
Eh, nilitoka huko, nilikuwa huko nikatoka 2020, time ya COVID.
Time ya COVID.
Eh, hiyo ndio time mazee nilifeel I think a lot of Kenyan footballers tuliteseka sana.
Kuna time nikamimi nikaona game ya ligi ndogo ndio sasa nikujue hapo.
Eh, eh,
Ulinipigia free kick pale Impala manze.
mazee, kweli eh.
Free kick moja hatari pale hivi.
Bana.
Niko jonga wewe ni Mkongo, Mburundi hivi.
Mazee mimi ni Mkenya. By the way, si wewe wa kwanza. Nimekuwa nikiulizwa swali mara mingi. Wewe ni Mkongo?
Kuna time hata list yako ilikuwa pale kwa makarao inafaa udipotiwe.
Ah, hapana, mimi ni Mkenya damu.
Mhm.
Mm.
Mfano wa Shabana.
Ah, mimi ni fan wa Ingwe.
Ingwe.
Ah bro, nimekuwa na game mingi za Shabana.
Nilikuwa nimeenda kuwatch tu game, alafu pia one of partners wa timu yetu ni kaa chairman wa Shabana huko.
Shabana.
So tulikuwa tunaenda kumsupport. Kuna time alikuwa ameenda last year kucheza na Murang'a Seals NSL. Tulienda huko Murang'a, tukatravel huko asubuhi mapema, tukabuy, tukapromote, tukabuy majazi. At least unajua pia ni a way of kusupport pia Kenyan teams, unaona. So tukabuy jazi, tukaenda huko, tukawatch game, although Shabana wali lose, but ilikuwa game fit, nilienjoy.
Murang'a Seals hiyo ndio timu imetuchapa sana hapo NSL.
Mm.
Hiyo timu yetu ni timu fiti.
Ni timu poa, ni timu poa.
Ah, imetupiga sana NSL.
Mm.
Ya, hiyo ndio timu ilitupiga sana pale NSL.
Manze,
Ah, wajua mimi ni fan wa Shabana, hata na feel mbaya sana vile wanaenda relegation.
ni noma.
Ni noma like hiyo timu manze inafaa tu ibaki ligi juu. Hiyo ni timu ya community manze.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, ni timu ya community. Unajua kuna time yenye Ingwe ilienda relegation and then Kenya football ikapiga pause kwanza.
Mm.
So pale ilikuwa tu ni timu moja ni ya community.
Mm.
Yeah, Gor Mahia peke yake.
Ni kweli.
Juu kitambo kulikuwa na timu za community mingi sana. Kulikuwa na Oserian Fasters, kulikuwa na Kericho Bullets, kulikuwa na Kisumu United, kulikuwa na Gor Mahia, kulikuwa na Ingwe.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ilikuwa fiti ukipatana na timu kama Mumias Sugar.
Mumias, eh.
Mumias unajua ilikuwa sasa hiyo ni timu ya huko. Hiyo time kulikuwa na, nakumbuka nikienda kucheki mtoi, ilikuwa ball kama mtoi, kulikuwa na defender fulani wa Ingwe wakicheza na Mumias pale Nyayo.
Mhm. Mhm.
Alikuwa na Morris Sunguti.
Mhm.
Alikuwa huyu jamaa alikuwa na kichwa moja big hivi, ball zote manzi alikuwa.
Ball zote za juu ni yeye anawahi.
Ah, Morris Sunguti. Alafu pale kwenye post pale ya Ingwe kulikuwa na goalkeeper alikuwa anaitwa Mark Ottomax.
Mm. Aya, Automax. Namjua.
Unajua unaendanga mimi najua boli za England peke yake.
Nawajua.
Yeah, Mark Ottomax pale ndo alikuwa keeper.
Eh.
Alafu kulikuwa na wasee. Ingwe imekuwa na generation fiti ya kina Alan Wanga, imekuwa na imekaa ikakuwa na generation ya kina, kulikuwa na kina Gatuso Masika.
Fiti fiti sana. Alan Wanga, eh. Nani mwingine nakumbuka?
Unakumbuka Masika?
Masika.
Eric Masika.
Eh, Eric Masika.
Alikuwa ameweka nywele kama hii yako hivi.
Mhm.
Defender pale mbaya sana.
Eric Masika. Eh, eh.
Yeah, Ingwe kibebanga ilikuwa I think CAF.
Ilikuwa 20, it was 20 ama 2 2 2000 and
Ilikuwa 2016 hapo hivi. Lakini nyakati za kina Morris Sunguti ilikuwa kitambo sana.
2016.
Ilikuwa ma 2004 huko.
Mm. 204, eh? Ah.
Unajua pale mtu lazima, mimi nimegrow nikijua like nilikuwa najua one day mimi nilikuwa najua nitakuwa footballer.
Mm.
So niligrow nikijua mimi nitakuwa footballer. So principal wangu ndo alinifanya mimi nikaacha football nikaingia tu drama.
Mm.
Juu alinispot akajua huyu msee, lakini futa mimi hata kikosi ya Arsenal ya 1998 nakupatia msee, ya Manchester nakupatia msee, ya Chelsea nakupatia msee.
Mm. Mm.
So pale ligi ndogo.
So nilijoin huko ni after high school.
High school ilimada lini mtu wangu? Ama ni siri?
Nilimaliza eh 2016.
High school ilimada lini? 2016.
Yeah, 2016 nilimaliza high school. Then 2017 sasa ndio nikajoin ligi.
Ligi ndogo.
Yeah, after high school sasa.
Ya, juu nakumbuka hiyo time tulikuwa tunachezanga hapo Impala. Tuko hii kiwanja hii.
Eh,
Tulikuwa tunaitanga hii. Wacha Impala ilikuwa na kiwanja.
hapo karibu na Harlequins.
Ilikuwa Harlequins in fact.
Eh, Harlequins, eh.
Sasa unajua kiwanja ligi ndogo iko hapa.
Eh, ya mchanga, eh, hapo hapo.
Kuna hii kiwanja ya mchanga mchanga hii. Ilikuwa inaitwa aje? Harlequins.
Tulikuwa tu tunaita.
Harlequins ni huko chini huko.
Hapana, Woodley iko Kibich.
Kuna Woodley, tulikuwa tunaitanga Kalwa. Woodley iko Kibich, Kalwa.
Eh, hiyo iko Kibich. Eh.
So kuna ligi ndogo iko hapa, hii kiwanja ya pili hii.
Eh, hiyo ya mchanga hiyo.
Harlequins.
Bas.
Juu unajua ukisema Harlequins bado ile rugby hiyo ni, so kuna sasa ndani ya Impala sasa ni ile ya nyazi huko.
Hapo rugby, eh. Ya nyasi, eh.
Huko ndo ulipiga free kick.
Eh, huko Impala huko.
Huko ndo ulipiga free kick. Kuna time tumecheza na nyinyi mkatufunga, ilikuwa hatukuhesabu mabao. Tulianza kukosana wenyewe tukaachana na ball. I think ulitupiga free kick mbili. Hapo ndo nilikujua.
Kabisa.
Tulikuwa tunacheza na watu kama wakina Kama hapa hivi, watu wamekunywa makega alafu wanataka game. Sasa na watu kama wakina Kama watu wame Kama pia nyinyi mlituangushanga bwana. Nyinyi ndio mliuanga hiyo timu.
Eh,
Tuko na game lakini Kama amekaa na makanusu kwa bag.
eh, na kanusu kwa bag.
Manzejo.
Wanatoa lock.
Kipa wetu ako jaba mbaya sana. Ni vile hata hiyo time hii ngoma ya Jiba na Jaga haikuwa imetokea.
Haikuwa imetokea.
Kipa ako majaba anashindwa, hii itaweza kweli.
Eh.
Kipa ako majaba alafu player wetu mfano tule fullback wetu pia ni mwizi ameshikwa kwa tunaambiwa kwa yani team tuko less.
Na sasa ni match day.
Match day jana mavijana wameenda wamefanya ujinga tao rege, mwingine tunasikia amepigwa macho na chupa. So kwa hiyo timu yetu tu ndio niko sober.
Walai.
Na si ati niko sober, niko sober juu sina pesa.
Eh.
Ah.
Eh.
Ukatupiga free kick mbili. Nakumbuka mlitufunga 12-1.
Kabisa.
Na hata hiyo 12-1 nakumbuka mlijifunga.
Kulikuwa na kaon goal hapo.
Na hiyo timu yetu nilivunjika penge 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 penge. Wengine akaingia DJ. By the way tulikuwa mpaka na MC Balo. Huyu Balo hype huyu.
Balo, Hype Balo, ni best yangu pia.
Hii mambo hasa wanasema tu boy alikuwa bouncer, boy hajakuwa bouncer.
Eh.
Balo tumegrow naye mtaa Mashimoni hapo, alikuwa anajua futa sana.
Balo anajua ball. Tumecheza cheza naye tough huko Nairobi.
Yeah.
Ni best yangu mbaya sana.
Alikuwa boy, tumegrow na Balo by the way.
Kweli. Eh, umeniambia hivyo, umeniambia.
Tumegrow na Balo.
Mm.
Lakini we hope for the best eh.
The best.
God atasaidia tu.
Mm, kweli.
God atasaidia tu. Justice itatokea.
Kweli.
Huyu boy hajai kuwa bouncer.
Mm, eh, najua.
Balo nakumbuka hata vile mimi nimeanza kushoot hivi, nimeshoot mpaka Balo wakiwa Nairobi Fest. Mimi ndio nimeshoot Nairobi Fest pale hivi.
Mm.
Balo alikuwa na hype up mbaya sana.
Kweli kweli.
But God ata come through.
Kabisa.
Ata come through.
Bro, tuko na yeye. Eh, manze. Kata watch vida pia.
So uka ligi ndogo, ukaingia ligi ndogo, ukatupiga bao ngapi? Mbili, free kick.
Free kick mbili.
Aha.
Mm.
After hapo
So after hapo hiyo ilikuwa 20 2018, eh?
2018.
2018. So after hapo tukaendelea magame nazo kulikuwa na challenges pia, ma injuries, mazee nilikuwa injury prone sana. Nilikuwa na injury ya goti hata mara ya pili tukipatana tukiwa tao. Nilikuwa nimetoka rehab ya goti Kijabe Hospital.
Oh. Bado pia msanii anaweza enda rehab ya magoti.
Nakumbuka hiyo time. Eh, nilikuwa injury serious.
But nini wadosi bro?
Nilikaa 6 months.
Unaenda rehab magoti. Hiyo ndo ngapi?
Hapana, NHIF ndio ilikuwa imecover.
NHIF.
Eh, sio mimi.
Juu bro sisi nakumbuka mimi nilishavunjika mguu.
Eh.
Alafu naenda home bado madhangu ananibeat, ananipiga kichapo.
But unajua pale ligi at least kulikuwa na ile exposure na pia kulikuwa na ile at least tumeangaliwa kiasi. Unaona?
Lakini unajua ki bro hiyo time yetu manzee tukiwa watu wengi kuingia ligi ndogo kama Maisa.
Mm.
Ilikuwa noma manzee jo.
Eh, ilikuwa noma.
Ukisikia tu player yako Maisa ama ligi ndogo.
Mm. Mm. Eh.
Wachana hizi za kina Mulei zimekaa saa hii.
Mm. Liberty.
Hizi Liberty imekaa saa hii.
Mm. Mm.
Si tulikuwa hiyo kuna time mpaka tunaiba jezi za ligi ndogo tu. Kucheza na nyinyi mafriend ile hapo tunachukua jezi zenyu at least ukivaa hivi jezi wasio na kurespect mtaa.
Eh. Ah. Ni kweli, ni kweli.
Uko ligi ndogo alafu kuna matime best yangu alikuwa anaitwa Kapelo.
Kapelo.
Elisha alikuwa ligi alikuwanga Maisa.
Mm. Mhm.
Huyo ndo alikuwa ananileteanga zile mavesti za Maisa anazivaa.
Mm. Mm.
By the way, big up Kapelo. Kapelo alikuwa mimi nikiwa class 7. Kapelo alikuwa form 3.
Eh.
Na alikuwa best yangu mbaya sana. Mpaka sasa hivi bado sisi ni mabest mbaya.
Mabeshte tu.
Manze Kapelo.
Ah. Kweli.
Elisha alikuwa best yangu mbaya sana.
Mm.
Kuna time yenye tumechanga do 7 month to buy, tumechanga tu do hiyo time manze huwezi afford kubuy dola.
Mhm. Boots, eh?
Si boots tulikuwa tunaibanga za Wahindi. Tuko hizi maligi za Punjabi tunaiba viatu za si hatuko buy boots.
Eh.
Ligi tu ya Wahindi tunaenda tunacheza hapo, Wahindi wakizubaa kidogo second half hatuoni, sisi tuko home na boots zao.
Mhm. Mhm.
Yeah. So ilikuwa pia ngangari pia.
Mhm.
Juu nakumbuka pia hata tukicheza na hii timu tukichezanga game za chuo.
Maji inaisha. Mhm.
Hii shule iko hapa Lang'ata inaitwangwa Moi, inaitwangwa iko tu hapa Lang'ata hivi.
Wapi?
Karibu prison kuna chuo fulani hapo inaitwangwa. Unaweza kuwa unajua hii shule? Eh? Hapo karibu na Wilson kuna chuo iko hapo high school.
Inaitwaje? Eh, naiona.
Si Moi Forces, Moi Forces iko kwa Huruma.
Ah, hapana, hizi kwa Moi Forces.
Ilikuwa inaitwangwa kuna chuo fulani iko hapo.
Karibu na Wilson.
Inaitwanga Sunshine.
Sunshine. Sunshine, eh?
Yes.
Ah.
Tulienda kucheza game hapo, mvua ikanyesha mingi sana.
Mm. Yeah.
Hao sasa wakatufunga 1-0. Hiyo ndo siku yenye tulisema yenyewe sisi. Unajua hiyo shule iko kwa mababi, alafu sisi tuko tu ghetto hapo.
Ghetto ya hapo juu.
So ni damu tu imegawanisha sisi. Unaona vile damu imegawanisha Afrika na Spain.
Mm.
Sasa hivyo ndio hiyo damu imegawanisha mababi na Hustlers.
Na wase wa ghetto.
Hiyo day nakumbuka tulibanga German Shepherd tukiwa kwa gunia
Zikiwa ndogo ama
ndogo na kubwa, hata mama yao Chiwawa tunaiba. Tukaishia nazo mpaka mtaani huko shule. Mpaka saa hizo dogi I think ziko shule yetu hapo tu.
eh.
Yeah, tuliibanga hizo madogi jezi zao.
Mhm.
So mnacheza game lakini shule yenu ni Soweto High School, lakini nyuma imeandikwa Sunshine, Sunshine, Sunshine Boys
Sunshine Boys High School.
Secondary.
Secondary, eh. Eh.
Ai.
Mazee.
Lakini so ligi ndogo katoka.
Mm. 2020 hiyo time ya COVID.
COVID.
Think sio mi pekee, maplayer wengi tulikuwa na wao tulitoka. Alafu hiyo time ya curfew tulikuwa tunatrainia tu mtaani, tunapiga rodi, at least keep fit. I think kila kitu ilikuja tu on hold. Yaani hatujui nini inaendelea. Sahii ulikuwa unacheza ball leo, kesho huchezi.
Hata sisi ilitumiza kama comedian. Nakumbuka hiyo time tulikuwa Churchill and then jamaa anaitwa Victor Ber, huyo ndo alikuwa creative director wetu.
Eh. Mhm.
Akakama akatuambia anytime from now kuna nduru itapigwa.
Mm.
So hiyo time manze unapiga hesabu ya
Eh, bro. Ilikuwa noma.
manze ilikuwa noma,
Eh.
iliua mpaka mashow. Hiyo time nakumbuka show ya mwisho si tuliperformingi hapo, hapana police hapo penye kiwanja you know
Eh. Kani. Kani.
water company hapa. Hii kiwanja ya polisi nitoangaje?
Ulinzi.
Police Sacco
Police hapa South B hapa.
South B. Hapo ndo show ya mwisho ya Churchill ilikuwa.
Mhm.
Tulijiperformia wenyewe.
Eh, noma.
Tulijiperformia wenyewe. Then hivyo ndo show iliendanga na ikaenda hadi saa haijairudi.
Mhm.
Ili COVID ili haikuwa vitu mob.
Mm, kweli.
COVID ilileta wasee kwa senses za si lazima utegemee ubosi wako, unaweza jitegemea mwenyewe.
Mm. Ni kweli. Mm.
Na ndio kwa maana wakaleta stuff inaitwanga TikTok. TikTok. Unajua TikTok kumaliza time ya wasee sana.
Ni kweli TikTok.
Ndio kwa maana Mchinese alicheki wa Afrika tuko very idle.
Mm.
Wakatuletea kitu inatumalizia time. Sasa unajua kama wewe ni mjinga usijue maana TikTok inamaanisha nini?
Maana yake. Ni kweli.
Inamaanisha TikTok, TikTok, tik
Time masaa.
time masaa. So COVID ikakaa nyinyi home.
Eh, mtaa.
Yeah.
Eh, kidogo madha analia, sasa unaona, eh. Ilikuwa challenging by the way, acha nisikudanganye.
Hiyo time nakumbuka ilikuwa ni Sweden ama Spain.
Yeah, ilikuwa niende Spain.
Ilikuwa ni Spain.
Eh, ikam.
COVID ndio ikakaa. Kumbuka tukiwa nayo kwa gari manze ukinionyesha mpaka ma passport nini.
Eh, kila kitu ilikuwa ready manze.
Ehe.
Alafu na unajua hiyo time sasa ndio COVID imekuja ikachapa hizo country sasa. Italy, Spain, England.
England.
Lakini Italy ndio ilifyeka watu sana hata Spain. Na huko ndio nilikuwa niende.
Spain.
Mm. So pia
Mimi nishaenda Italy.
hiyo time ya COVID.
Ah, nishaenda Italy kitambo sana. Place inaitwa Toi Market, unajua huko?
Aha. Toi Market iko
Kibera.
hapa Kibra.
Oh. Kwani nilienda ngapi mimi?
Wewe ulienda Italy gani hiyo?
Nilienda ngapi by the way?
Eh?
Tuendelee.
Eh.
Eh.
So ilikuwa so nikajiambia mazee juu saizi sichezi ball. Kutaendaje? Kutaendaje? What's next?
It is
What's next for me? So ndio ilikuwa 2020, so 2021 nikaamua niingie kole. Nikasomea diploma in fitness science, kuwa instructor na kuwa pia mse wa gym na pia naweza kuwa strength and conditioning coach wa any football team after hata career yangu ball.
Mse wa gym sasa. Ulipiga kitu fiti.
Eh.
Juzi tulisomeanga stories za mi masomo nimesomea bro ni noma, nikikwambia pesa utashtuka.
Mm.
Nilisoma masomo yanaitwa Fight All Jiggers.
Hiyo ndio gani hiyo?
Ile yenye dawa ya mende kuguni kwa nyumba yako ile.
Hey bro. Eh? Eh, eh.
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 So ukasoma hizo.
Eh, nikasoma hiyo. Ili take only 6 months.
Ukamada.
Kapata nika graduate nika eh?
Mbona huko Twitter bro? Uligraduate?
Eh, ni graduate.
Mpaka ukamaliza zile gown.
Got nilivaa.
6 months una graduate bro.
Eh bro.
Hey bro. 6 months.
Ni hiyo course. Ilikuwa hiyo course.
Oh, hiyo course.
Hiyo course nilikuwa nafanya.
Juu pia mimi nakumbuka nikifanya computer nilifanya na 1 month na siku graduate mbona?
Sasa course ya utagraduate kwa comp. Comp si hata ulisoma ukiwa hata primary.
Chuo yetu iko na macomp bro. Bro, mimi nimesoma shule mbaya bro. Shule high school bro.
Hata high school.
Bro, mimi nimesoma Kibera bro. Utakaje comp Kibera bro? Ati shuleni uko na comp. By the way, nilifunguanga cyber zangu na comp za shule.
Eh, kulienda aje?
Ah, nikiwa tu hapo nimesotanga tu hapo.
Eh.
Nikachikingi mtaitwa inanga cyber.
Mm.
Mimi huyo tu nikachukua maboys wangu akina wale macho hapo hivi, kina malipo.
Eh. Eh.
Chuo yetu ilikuanga hii ni ploti.
Mm.
So unapata like class yetu ukilala hivi kwa bench, hii ni nyumba ya msee.
Mhm.
So kuna boys wangu fulani alikuwa anaitwa Njoro.
Mhm.
Njoro hakuwa anakaa mingi shule. Hakuwa anapenda chuo. By the way, acha nikwambie, si lazima uchop ndio ufike pale juu.
Kweli.
Do you know that tu kijana yeye ukaa mpaka na kina Ruto? Yeye ukaa mpaka na Prezo. Ule Njoro huwezi fanya anything Kibera bila Njoro kujua.
Bila hiyo.
Hapo hai rais huwezi. Ule kijana huyo Njoro huyo ndamleta siku moja kwa kupasha.
Mhm.
Njoro ni msee alibaiwa vitabu, kulikuwa na Njoro, Brana Nduku, kulikuwa na jamaa alikuwa na West Peace.
Mhm. Mhm.
Hawa jamaa mimi nilisoma na vitabu zao.
Yeah.
Eh.
Mhm.
Juu alikuwa anaziachanga kwa locker, wanapiga 3 months nje.
Mhm.
Wanarudi tu kufanya exam. Na wanapita. Kama kuna siku Njoro amepita manze tukashangaa, Njoro umepita aje?
Aje.
Kumbe Njoro alikaa mingi usiku akararua mabati ya shule huko nyuma akachukua exam akaenda kurevise.
Eh. Yeah.
So tulikuwa tunachukua hizo comp tunapeania nje hivyo. Nilianza na comp mbili.
Mhm.
So nikafungua comp hapo mtaani. Hiyo comp ikashikashika. Nikacheki bado kama 7.
Mhm.
Ndio nikaendea sasa ine.
Mhm.
Nikachukua tu ine hapo hivi.
Mhm.
And then siku ya prayer day, Prince akaleta pastor fulani hapo atuombee.
Mhm.
Huyo pastor akasema kama umeiba kitu hapa shule hauwezi pata A.
Mhm.
Kwa hivyo nataka utubu na ukuje hapa mbele useme umeiba nini.
Ehe.
Ah, sisi ni wakina nani manze jo? Si hatukuishianga manze. Lakini kuna best yangu alikuwa ndo wangu wa Kevin Amboso.
Mhm.
Kevin Amboso ndali wase waliendanga hapo waka confess wote. Mimi nimeibanga makalk za wasee. Huyo Kevin Amboso alikuwa na tulikuwa tunakaa naye nyumba moja, alikuwa ameiba kalk kama 150 za chuo mzima, hadi yangu iko hapo hivyo na mimi sijuangi. Sasa ile time yenye alimada form 4 na akazimwaga zote kwa bed hivi. Kwa lapizi manini zimejaa hivi.
Makalk.
Makalk zimejaa.
Eh.
Nikamwambia manze si ni kalki yangu, akanipatia mbili, akaniambia manze hizo hizo.
Shika.
Hadi nimekonge imezaa.
Nimekuongezea.
Ati hiyo nini imezaa.
Eh.
So yeye akasema mimi nimekuwa nikiiba makalka hapa, mwingine akasema nimekuwa nikiiba majezi shule. Kuna jamaa kama Martin Linyonyi. Linyonyi pia akasema ashaiba sijui balls nini.
Eh. Eh.
Alafu gate ikafungwa. Wakaita makarau.
Eh. Eh.
Wakaita makarau.
Eh.
Land Rover ikakam ikachukua mavijana.
Eh.
Vijana wakapelekwa mpaka Iris Police Station.
Mhm.
Walileta tu hizo vitu na story ikaisha.
Eh.
Kumbe ule ni pastor mkora tu fulani hivi.
Walai.
So sasa ungekuwa sasa uko Spain.
As we speak, yeah. Mm.
Bro, uko na hope juu miaka pia zinaishia.
Ni kweli.
Unajua pale hivyo sasa wewe uko na wewe unataka kwanza ucheze Premier League ya Kenya ama unataka fly?
Okay, siwezi mind kucheza KPL, Kenya Premier League. Of which sikukwambia, timu yenye mimi hutaka sana kucheza ni Ingwe.
Ingwe.
Ingwe ndio naweza sema ni dream team yangu ya huku Kenya.
So ni kushika mkono sasa tuende na wewe kwa Ingwe.
Ingwe.
Niseme ni aje majamaa.
Bas.
Mimi Nataka huyu kijana acheze Ingwe.
Eh, Ingwe.
Uko ready?
Niko ready 100%.
Wana training wapi? State House.
Eh, I think walitoka sahi.
Ama uko walitoka? Last time nilikuwa nakucheki mazoezi zao huko State House.
Hiyo last time ni lini?
Ah, kitambo bro. Eh, bro, mimi nimekaa bila kuona.
I think sasa wamechange, haiwezi kuwa ni Stato.
Ni kitambo nikiwa
Yeah, nita confirm. Abu nita confirm by the way.
nitene sana nikiwa mless.
Mm.
Nikiwa kama 20 years hapo hivi.
Yeah.
Eh, eh.
Okay.
Lakini bado ni mless, bado time iko.
Time iko bado.
Sasa uko na
Ko nitakuwa 26.
26, tuseme sasa uende huko Spain, wewe uko na 17.
Eh,
Mm. Juu unaona mtu kama nani, mtu kama Haaland ndiye ako na 12 sasa hivi.
imagine. Ah, lakini mimi kitu najua ni
Haaland ako na 12 years ukweli?
wale wase hapana.
Mm.
Ile miaka yake ya sahii ni yake.
Eh.
Wale wase huwezi compare na
Juu unaona mtu kama Partey ni mzee, Partey ni mzee mpaka unaona amechoka. Lakini unasema Partey ako na 21.
ah, ni hiyo ni mazee.
So mimi ni mkubwa wa Partey. Na Partey ako na mtu yako form 4. Eh?
Partey ni mzee. Ndio maana unaona ma injuries zinamsumbua.
Zinamsumbua.
Zinamsumbua. Mm.
Lakini Maguire nilisikia ako na 24.
Zinamsumbua. Hapana, Maguire ako 20, 28, 29.
Hiyo ni miaka yake.
Hawa wazungu wakatangi miaka.
Wakatangi.
Ah. Si Afrika ndio tuko na hiyo.
Lakini Koulibaly
Koulibaly pia yeye. Koulibaly I think asi ako Saudi sahi. Eh.
41.
Hapana.
Chelsea ilimlemea, ilimramba pale hivi.
Eh, mazee I think intensity Premier pale intensity iko juu. So akaona tu acha ende pale Saudi atulie kule tudo yake pole pole. Eh. But any African player, hata Mane sasa I think ako 30 kitu, 31.
That is maana hizi kwa 31.
Utaangalia utacheck uone.
Ah, hiyo tu ni miaka yake bro. Lakini sasa ndio ile size ule Mane ni mzee bro. Juu Mane nimeanza kumsikia mimi nikiwa class 6, nilikuwa nasikia Mane. Kuna player kwa France anaitwa Mane.
Sadio Mane.
Sadio Mane nikiwa class 6.
Eh.
Na mimi nimekuwa class 6 206.
Eh? Ati?
Eh.
Class 6 ulikuwa?
206
26 ulikuwa?
class 6.
Okay.
Na nilikuwa nasikia Mane.
Kwa hivyo unamaanisha huyu msee ako
Mpaka kuna time ingine nasema Mane! Mane ni mzee sasa yako na 41. Ni vile hatumii makali.
hey! Eh, ingekuwa ameisha saa hii.
Angekuwa shaisha.
Lakini ni Muislamu pia. Waislamu wako na
Muislamu wako na maana ni player ako na discipline.
discipline kweli.
Mtu pale pale kwa Premier League mwenye sio mtu kama Mo Salah.
Mm.
Mo Salah ni msee mwenye ako na kama ni miaka kidogo kabisa ni 39.
Hapana.
Ngapi bro?
Hiyo nayo hapana.
40 basi.
Hapana.
Hawezi sema kuna 43.
Hapana.
Ngapi?
Salah hata hizi kwa amefika hata hiyo 39 unasema hata hiyo hapana. Hiyo nayo umemuongezea.
Umemuongezea.
Huyo Mwarabu umemuongezea bro.
So tuseme basi ako na ngapi?
Yake ukweli ama ya kukata.
Wanyama kuna miaka ngapi?
Ule sasa ndio mzee.
Wanyama ni mzee.
Eh, ule ni mzae. Premier pia ilimchachia. Vile tu inachachia Partey sahi. Mainjury pale Spurs.
Lakini nakumbuka kuna time yenye Wanyama alinipigia ball wakicheza na timu ya Liverpool pale.
Eh, bas.
Pale nje ya 18. Kijana
Hiyo game ilisha draw.
hapana mtu wangu.
Ilisha 2-2.
Tutu.
2-2.
Juu mimi nilicelebrate kama nimeenda home. Ilijana tutu.
2-2. Bao alipiga shot ikapiga net ikarudi.
Manze jo nakumbuka hiyo time tulikuwa kwa gari tukienda Western.
Ilikuwa 2018. Mm.
Alafu ametuwekea wale wajamaa wakina Radio Jambo.
Eh, Arocho na Pamzo.
Wakina Rocho anakwenda pale kijana Wanyama.
Eh.
Anapiga pale, anageresha pale bili, anapiga tikitaka, anakwenda pale Wanyama, Victor Wanyama kijana kijana wa Kamkunji anageusha moja.
Ndio hiyo sasa. Eh.
La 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 la